Rabat.
Nasikia wamemkumbuka hapa majuzi hapa ndani ya klabu
Za ndani kabisa hizo.
za ndani kabisa.
Hiyo ni baada ya kuwa kocha bora wa ligi ya Morocco ama?
Mwenendo tu nadhani ilikuwa kabla hajatangazwa, mwenendo tu wa sasa na wanavyoiona timu yao na CVN vile anavyofanya Morocco, na sasa hivi bonus imekwenda kuwa kocha bora. Kocha bora Morocco, unajua sio kitu cha masiara.
Kuna mtu aliniuliza, nafikiri kwa Twitter sijui, aliniambia Rabat wajua mabingwa wa Morocco, alafu akaanza ananiuliza sasa huyu imekuwaje amekuwa kocha bora? Sven akatatua Rabat, walikuwa katika hali mbaya kweli kweli.
Hivi Rabat ametoa bingwa? Hawajatoa bingwa.
Hawajatoa ubingwa. Walikuwa sehemu mbaya sana. Kwa hiyo hata hawakuwa hata top 10 hawakuwa huko. Kwa yule mwamba akawatoa kule mpaka kwenye nafasi ya tatu.
Yaani ameonyesha tofauti ya coaching kwa sababu katika kipindi ambacho ametoka hapa kwenda kule sio kipindi kirefu sana, na siamini kama hiyo timu imeinvest zaidi kwa wachezaji wapya. You understand eh?
Na alienda wakati ligi inaendelea kwa hiyo.
Itakuwa amefanya changes within the squad. Maana wakati mwingine makocha wanaondolea credits kwa sababu unawapelekea watu wa maana.
Ndio.
Yaani kocha amefika pale na ghafla sama hii ukaletewa vifaa kama vinne vitano, kidogo watu wana divert kocha au vifaa vilivyokuja. Lakini inaonekana amefanya changes within the squad pale pale. Kuna vitu amevifanya vya msingi ambavyo ameonyesha kazi ya coaching. Kama anavyosema George, kuja kujishika nafasi ya tatu Morocco. Nao jamani wanampa hiyo nafasi, maana yake kuna bingwa, kuna mtu anaongoza kwa muda mrefu, lakini lazima yeye ameonyesha kazi ya coaching.
Kwa sababu pale juu alikuwa amemzidi timu mbili tu, Wydad na Raja.
Ila mimi napenda kitu kingine, kocha anatoka Tanzania akiwa hana CV kubwa sana. Ghafla kaenda Rabat. Unajua kutoka Rabat ataenda wapi? Utasikia Piso labda kaondoka, lazima wakubwa wamtake.
Hapo katikati wakati kabla msimu haujaisha, hapo katikati nani Wydad walikuwa nani Esperance ndio
Esperance
Esperance ya Tunisia.
alikuwa anamtaka.
Yaani amezidi kutangaza soko lake. Lakini Ahmed tu wa kweli, wakati kocha anaondoka nako kulikuwa kuna maneno wa Tanzania, ujue tunajua yani ya kumponda. Ukisikia wenyewe wale wakubwa wakubwa wajuaji, unajua timu zetu zina wajuaji. Bwana pale kocha sijui nini Mkude sijui anania asimamii discipline, yani vitu vingi.
Na huyo alikumbana na ile
Sasa muda ndio unatumbua. Si unakumbuka sasa alivyoondoka?
huyo alikumbana na ile kwa nini haupangi mastriker wawili?
Ndio.
Sven.
Kagere na Boko na Mugalu walikuwepo.
Na Mugalu huko alikuwa anaanza kufanya vizuri. Sasa kwa nini hupangi mastriker wawili?
Kwa kaondoka akiwa kocha bora msimu wa 2019 2020 alikuwa kocha bora wa Tanzania hapa katika ligi kuu, na ameenda Morocco kule amekuwa kocha bora.
Yeah.
CV yake bado inazidi kupanda.
Yeah, for the record hapa ni kwamba Simba wakumfukuza. Aliondoka kwa sababu alipata ofa.
Yeah.
Lakini ameondoka wakati watu wameridhika, yani wanataka vile vile aondoke.
Yes. Kwa sababu pia aliondoka, aliacha Simba amefuzu hatua ya makundi kwenye Champions League, ndo pale akaigomeza
Yani kwamba makundi
Gomez ya.
akachukua akaenda nayo.
kulikuwa na kumchoka fulani within the team.
Hakuwa amefanya vibaya, lakini kabla yeye kuondoka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna maneno mengi. Moja ni kama hiyo niloongea kwamba kwa nini hapangi mastriker wawili na striker zote wanafunga. Kulikuwa kuna hayo maneno.
Mjeuri
Na ndio maana hata ilivyokuja ile kwamba sasa huyu anaondoka, hakuna ule mshabiki ambaye alicatch feeling sana kwamba Sven anaondoka.
Nafikiri kwa ambao labda walikuwa unajua kwenye mashabiki kuna pande mbili.
Wote tu walikuwa yeah.
Kuna wale mashabiki ambao wana analyze pia mchezo, wanauchambua vizuri mchezo, wanauangalia wale mashabiki wa vile. And then kuna wale mashabiki ambao Edo kasema nini? Hiyo hiyo na mimi nachukua.
unanyanyuka nayo.
Hataki yeye mwenyewe kushirikisha ubongo wake. Sven awali alikuwa anajitafuta, anaitafuta Simba, na ndio maana awali kuna muda alikuwa anacheza na 442 Diamond, mastriker wawili, Chama alikuwa nyuma yao na viungo wengine watatu nyuma. Kuna muda alicheza 442, kuna muda alicheza 4-2-3-1, kuna muda alicheza 4-3, baadaye akaenda kuipata sasa ile ya 4-2-3-1 kwa striker mmoja tu mbele, alafu akayatawanya magoli sasa kila mtu anafunga. Pale ndo Simba ambapo ilisimama sasa
Lakini wakati Mbangila wakati anayafanya yote hayo, kuna watu walikuwa wanasema bado amerithi timu ya
ya Aussems.
Awesome.
Awesome.
sio mpira wetu, kocha tuwezi kukubalia 100%.
Uchebe. Kwa hiyo alirithi timu ya Aussems.
Watu walivyoona
Alafu timu yake Sven ikarithiwa na Gomez.
na Gomez sasa hivi ndo
Gomez timu yake imerithiwa
Pablo.
yuko kwenye hotspot.
Pablo Martin.
Nani sasa hivi yuko kwenye hotspot
Sema alikutana na Prukshani, bado anapigana nazo.
Wazania hata hapa katikati kwa Gomez watu walikuwa wanasema nini? Sio wakasema msingi umetengenezwa na Sven.
na 7.
Duh.
Tuyazoee hayo.
Ndio ilivyo.
Sawa, tusikie kutoka kwa mzee wetu Ismail Aden Rage kuhusiana na kocha huyo ambaye Ambaye amefanya vyema huko Morocco.
Mzee Rage yupo? Bichupli naye.
Vyovyote makocha ambao wanafundisha nchi za Northern Africa huko Algeria, Morocco, Tunis, Egypt wanalipwa pesa nyingi pamoja na wachezaji. Labda iwe imani yake tu kwamba nyota yake iling'aa alipokuwa Simba na matokeo yake amefanikiwa huko alikokwenda. La pili, inategemea aliondoka namna gani. Aliondoka akidharauliwa, aliondoka kwa heshima, aliomba yeye mwenyewe kuondoka ama alifukuzwa. Yote hayo yanategemea, maana unaweza kuona kocha anaondoka anarudi. Vigumu kusema, lakini makocha wote walikuwa wana sifa nzuri. Moja ya matatizo ambayo tunayo sasa tangu utandawazi huu kuwa free, kwa maana ya watu kuandika kwenye mitandao na nini, ukifuatilia mitandao unaweza ukatapika, inakera mno. Yaani watu wanaipenda klabu lakini hawaelewi historia ya klabu, hawajui mpira uko wapi. Wakifungwa tu mara moja, kocha hafai, viongozi hawafai. Kwa hiyo tunayo hayo matatizo Tanzania sasa hivi. Tuna matatizo ya mashabiki wetu kujifanya na wenyewe ni makocha, kwa hiyo kutumia wakati mwingine lugha ambayo sio nzuri. Ni bahati tu makocha wenyewe lugha ambazo zinatumiwa za Kiswahili hawazijui, lakini nadhani iko haja ya kujifunza kuwa na kocha kwa muda mrefu. Lakini sasa timu inapokuwa haifanyi vizuri, kweli ni vigumu kubaki na kocha kwa muda mrefu.
Lakini pengine Sven anatupa funzo gani? Maanake Simba ilikuwa klabu yake ya kwanza kabisa pengine katika historia ya klabu ambazo amezifundisha. Simba ilikuwa klabu yake kubwa ya kwanza, na kuondoka kwake pia alipata mafanikio akiwapa Simba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa kombe la FA pamoja na ngao ya jamii.
Mafanikio sio tu kwa kocha peke yake, anapeperusha yeye ndo katupa mafanikio kwamba ni kocha ambaye anaweza akafundisha na timu ikafanikiwa. Kwa hiyo anajiwekea CV nzuri, kwa sababu Simba sasa hivi ina CV nzuri katika mashindano haya ya kimataifa, kama vile wenzetu wana CV nzuri sasa hivi kwenye mashindano ya mbuzi.
Rage kamaliziaje hapo?
Sana muelewa Edo.
Mashindano ya
Namuelewa Edo. Mwanzo kidogo Edo alivyosema nilishtuka.
Arage namfahamu.
Zetu kamaliziaje?
Mzee Rage chupli chupli.
Bwana, shukrani sana kwa.